Karibu sana mtazamaji kwenye kipengele hiki cha Star of the Day, na kwa siku ya leo tupo na msanii wa filamu kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Yeye anajiita Leo Tinah. Tutakwenda kumsikiliza na kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na vile vitu anavyofanya, lakini pia swala zima la sanaa kwa ujumla. Mimi naitwa Anna Mbawala. Karibu sana Miss.
Asante.
Uko poa kabisa?
Niko poa. Kwanza kabisa naitwa Leotina Maxwell. Na miaka 22, sijaolewa, sina mtoto.
Ah, kwa hiyo nawaambia kabisa watazamaji. Haya jamani, yuko single huyu.
Hapana, sio single, sio married.
Haya bwana, ongea.
Ni msanii ambaye niko kwenye kikundi ambacho tulikianzisha sisi wenyewe.
Ilikuwaje mpaka kikundi kikaanza?
Yaani ilikuwa kuna kipindi mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 9, tuli kwenye Instagram. Mmoja kati ya wasanii wa Bongo, Rose Ndauka, aliposti kwamba ana audition kijiji cha Makumbusho. Anahitaji wasanii wa kufanya naye kazi ya inaitwa Watch It. Ilikuwa ni series. Basi nilivyoona lile tangazo nikaona kwa nini nisiende? Nikasema okay, ngoja niende. Nilikuwa bado sijaingia rasmi kwenye masuala ya movie wala ya kufanya sanaa yoyote.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwezi wa 3 ndo ukaenda kwenye kufanya audition ya hicho
Yeah, kwenye nilikuwa natamani kufanya hiyo movie ya Watch It kwa sababu nilikuwa nafikiria oh, Watch It ya itakuwa movie nzuri, afu tena dada Rose Ndauka kuna watu aliwa mention kwamba atakuwa nao. Nikasema kwa nini nisiende?
katika kufanya interview yani.
Kwa nini nisiende? Nikasema oh, this is my time, au hichi ndo kitu ambacho nilikuwa natafuta. Inaweza ikanisaidia ni kwa njia fulani nika move on. Nikaenda pale tukafanya audition, ilikuwa siku 2. Bahati nzuri nikapita. Basi walivyotuita pale kwamba tumepita, tukaenda. Tulikuwa watu 63, tukaenda ndo tuliopita, na kwenye audition tulikuwa watu wengi sana, like hata 300 wanafika.
Wow, hongera sana.
Asante, tukapita watu 63. Tulivyopita pale wakatuita sehemu moja, wakatukusanya kwamba nyinyi ndo mliopita na tutaselect watu ambao tutawapa script watafanya episode ya kwanza kwa sababu ni series. Tukasema wow, hichi ndo kitu tulichokuwa tunakitafuta. Tukaanza mazoezi pale, tukawa tumewekwa hivi, lakini ilikuwa pia walitoa opportunity nyingine kwamba kama kuna kitu kingine unaweza kufanya, kama unaweza kutangaza, kama unaweza kuimba, kama unaweza kusuka, kama unaweza makeup artist, kila kitu walikuwa yani wanatoa hizo nafasi. Basi kila mtu akawa anaenda kujiandikishia pale pale na pale. Kila mtu ambaye alikuwa na kitu chake anataka kukifanya. Tulifanya hivyo wengi wetu, ya, mambo yakawa yanaendelea. Kwa hiyo naweza kusema kuanzia pale ndo nilianza safari ya sanaa. Before that nilikuwa,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba umeanza sanaa mwezi wa 3 mwaka huu au ulianza muda mrefu isipokuwa ulikuwa bado hujajiingiza, yani kitu ambacho ulikuwa unakipenda isipokuwa hukupata nafasi ya kuingia kwenye sanaa?
naweza nikasema hivyo, lakini pia nakumbuka sanaa, yani sanaa kama sanaa. Nilivyokuwa mdogo kama miaka 5, tulikuwa tunaenda Sunday school. Tukawa tunafanya ile kipindi cha sikukuu za Mikaeli na watoto tunafanya maigizo. Leo Tina utasimama kama mama, naambia okay, na perform vizuri na toboa. Leo Tina utasimama kama dada, nafanya vizuri kabisa, inakuwa poa. Basi kuanzia pale mamangu akawa ananiambia, ah, mwanangu kumbe wewe unaweza. Kwa hiyo mama alianza kunijengea ujasiri kuanzia mwanzo kwamba yes you can.
Kwa hiyo mamako ni mtu wa kwanza kukupa support wewe katika swala zima la sanaa, hata vitu vingine kwa ujumla.
Sio sanaa tu. Jamani, she's the best. Yani kwenye kila kitu mamangu popote ulipo, yani you are the best. Alinifanya nikawa strong kuanzia nikiwa mdogo kwamba kila kitu naweza. Na kuanzia pale nilianza kujaribu kila kitu. Saluni, kutangaza, kufanya kila kitu. Nilianza kujaribu pale kwa sababu nikifanya hichi kitu mama ananiambia, yeah, vizuri umeweza. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu wa kwanza kunifanya niwe naona kila kitu naweza. Basi baada ya pale nikiwa na miaka kama 7, babangu alikuwa anaishi Kenya, ni Mkenya. Nikaenda kule. Babangu akawa anasikia vitu ninavyovifanya lakini alikuwa hapendezwi navyo kwa sababu babangu anapenda mtu asome.
Na wewe unapenda sanaa.
Nasoma lakini sanaa nilikuwa sijui kama ndo kitu changu. Nilikuwa najua tu kwamba mbona nikifanya hivi mama ananiambia naweza. Inaelekea kweli na ni kweli nikienda kanisani tukipewa vitu kama vile na perform shule hivyo. Basi mama akawa anamhadisia baba, lakini baba anaitikia yes yes, lakini alikuwa hapendi. Basi kipindi hicho nimeenda Kenya nikakuta kwenye mazingira pale nyumbani wana movie yao wanataka kushirikisha watoto. Nikawa nasikia tu kwa wenzangu. Nikamwambia baba, kwa nini na mimi nisifanye? Babangu akaniambia no no, huwezi kufanya kitu kama hicho. Nikamwambia baba I can. Akaniambia okay, tutaenda wote, ngoja nikipata nafasi kazini tutaenda wote. Kweli siku hiyo tukaenda, baba akasema naombeni na huyu afanye mazoezi. Yaani akusema kama mtoto wake na huyu tu afanye mazoezi. Akamwambia okay, hebu Hebu fanya mazoezi. Nikafanya, ikawa amazing. Baba akaniambia kafanye, yani ile tu nenda kafanye kwa sababu umeshafanya afu watu wameona. Kwa ndo nasema nilisimama kwenye kamera kwa mara ya kwanza kipindi nikiwa na miaka 6. Tukafanya vizuri huko, nikayaacha ya kule, nikayaacha, nikarudi Tanzania, nikasoma soma, nikaendelea, nikaenda tena kule nikasoma, nikarudi huku, ndo mpaka mwaka huu nikaanza mwezi wa 3 baada ya ile audition.
Ukarudi.
Ndo nikaanza.
Na unadhani ni sababu gani ambazo zilikufanya uweze kupita kwenye ile audition ya Rose Ndauka?
Kwanza cha kwanza kabisa kwanza ni hiyo sanaa, kwamba sanaa ipo, ilikuwepo, inaishi, kwa hiyo niliperform. Na hata nilikuwa nikiangalia movie.
Wewe binafsi uliperform kitu gani kwenye audition?
Nilikuwa na mwenzangu, tulikuwa tunaingia wawili wawili, muda ulienda afu tukawa tunaingia wawili wawili. Mwenzangu akaniambia yeye ni mzoefu wa sanaa. Akaniambia Leotina come, nikaenda. Tufanye kitu hichi na hichi, yani kwamba yeye ni dada, mimi ni dada yake, yeye ni mdogo wangu lakini anatembea na boyfriend wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja ananionyesha picha, dada, I have a boyfriend. Yuko wapi? Na labda anakuja nyumbani kujitambulisha au nini? Ah, ngoja nikuonyeshe picha zake. Sasa the time ananionyesha zile picha na mimi ndo nina realize, mbona kama huyu ni boyfriend wangu. Nikawa namwangalia mdogo wangu, afu hapo si ni yatima yani tulivyocheza. Kaambia lakini mbona unakuwa hivi? Kumbuka mama alituacha hivi na hivi, sisi ni ndugu, sijui ni hivyo hivyo, tukaperform afu mwisho wa siku kumbe mimi yule boyfriend wangu ni mwathirika na mimi nimeathirika na ndo maana niko naye.
Na wewe unalijua hilo?
Na mimi nalijua hilo. Kwa hiyo mwisho wa picha, kwa sababu mdogo wangu ni mkorofi na haelewagi, nikamwambia okay, ngoja nikuonyeshe. Nikachukua ile, wakati nachukua ile, JB akapiga makofi akasema hapo hapo. Tukaishi hapo. Ikawa ndo hivyo, majaji wakatujaji wanavyoweza, lakini nilipita mimi, kwa bahati mbaya rafiki yangu hakupita, ila yote heri.
Na una nini la kumwambia rafiki yako ambaye aliweza kupawaza au idea kile kitu cha kufanya kwenye ile audition?
Kwanza namshukuru sababu yeye ndo alotoa idea kwamba Leotina twende tukafanye, na aliwaona watu wengi kwenye 300 akaniselect mimi. Naomba tukafanye, simjui. Yaani tulikutana pale akaniambia tunaomba tukafanye wote. Kiukweli namshukuru. Namwambia asikate tamaa. Na mimi huku pia nikipataga kazi, tunahitaji wasichana watatu nini na nini, nampigia simu rafiki yangu, Neema uko wapi? Ah, niko nyumbani. Kwa sababu kwanza alikata tamaa, aliona like mbona mimi nafanya sana lakini sijapita. Kwa hiyo mimi nampigia na yeye ni mzoefu, ana miaka kama 7.
Na ikiwa yeye ni mzoefu,
Namwambia rafiki yangu njoo sehemu fulani tufanye kitu fulani. Sometimes ana ignore aji kabisa kwa sababu yeye mwenyewe moyoni mwake anajua anachokifeel. Lakini kwa mimi niko, yani mimi namshukuru Mungu, namshukuru yeye, na naona kwamba yani popote alipo kama ananiangalia, ananisikiliza. Wakati ninavyomwambia kwamba kuna kitu fulani njoo tufanye, aje tufanye. Yani yeye ndo naweza kusema pia na yeye ni mshiriki wa kunifanya mimi niwe hapa.
ni msanii gani hasa wa Bongo Movie ambaye alikuvutia mpaka ukajikuta unatamani kufanya sanaa?
Wasanii wa Bongo Movie, kwanza mimi naamini wote wamenifanya, kwa sababu sijaangalia movie ya mtu mmoja. Nilikuwa naangalia movie za wote. Hata kama movie inakosewa, lakini wote naweza kusema walini inspire kwamba oh, you can do it. Nilikuwa nikiangalia movie naona mimi naweza kufanya kama yule dada tu. Naanza mimi.
Kuna yule mmoja ambaye ukimwangalia anakuwa kama role model wako, kwamba akifanya kitu unaona basi na mimi naweza kukifanya hiki, akawa ni moja kati ya kuinspire wewe kuweza kufanya.
Kwanza kabisa mpaka mtu awe role model wangu inabidi kwanza hata hizo skendo asiwe nazo.
Unaogopa skendo?
No, sio mimi. Ni kitu ambacho napenda kwamba nisije nikawa mimi au mtu akawa mimi ndo nikawa role model wake afu mimi na vitu vya ajabu. Napenda niwe role model wa mtu wakati sina skendo, sianiki mambo yangu wazi, nina kifua cha kubeba vitu, ndo mtu atakuwa role model wangu. Tanzania Arts and Vision ni cha aina tofauti sababu kwanza sijui hata nikuwekeje. Ila ni cha tofauti.
Eleza hivyo hivyo.
Yaani kikundi chetu si ni cha tofauti kabisa. Sio kikundi. Yaani sisi tuko kitofauti. Kwamba sisi pale kinachotupeleka ni kazi ni kazi. Muda wa mazoezi ni saa 5 au ni saa 7 mpaka saa 10, ni saa 7 mpaka saa 10. Tuna mwalimu wetu ambaye ni msanii mkubwa tu alikuwepo, anatufundisha, anatuguide. Kazi ikitokea, wasanii watu wanakuja wanachukua cast, tunaenda kufanya kazi. Hatujai kukaa wiki nzima bila kazi. Ndio raha ya kikundi chetu. Hatujai kukaa, walezi wetu wanatunyanyua yani.
Kwani kuna vikundi ambavyo vinaweza vikakaa bila kupata kazi yoyote?
Sijai kupitia kwenye vikundi.
Ah, iko ndo cha kwanza.
Hicho ndo cha kwanza. Hapo ambapo nipo ndo sehemu ya kwanza kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo sisi kwamba yani sisi ndo TZ Art and Vision.
Ah, kwenye kikundi chenu hasa mnakutana na changamoto gani?
Changamoto ni kwamba tunakutana na watu waliopitia kwenye vikundi vingine wanatuletea uvikundi wao kwenye kwetu sisi, kwenye TZ Art and Vision.
Uvikundi wao kivipi?
Yaani wanatuletea mambo ya huko walikotoka kwenye TZ Art and Vision. Wakati sisi pale TZ Art and Vision tumekubaliana sisi ni wapya, hatujui chochote. Tunajifunza kupitia pale, kupitia TZ Art and Vision na tutatokea kupitia TZ Art and Vision.
Ah, okay. Wewe ni underground. Ni msanii yupi ni underground ambaye unatamani kufanya naye kazi? Yaani sasa hivi tunafahamu kwamba ma underground wengi wanatamani kufanya na ma superstar. Wewe kama underground unatamani kufanya kazi na underground yupi?
Kuna mkaka alipita TMT anaitwa Fred Kiluso. I wish. Kuna mdada anaitwa Monica Daniel. Kuna hao, yani hao ni siku napoa nao scene. Nitakuonyesha.
Na kitu gani hasa cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi cha mwisho kile cha kumalizia?
Kwa kumalizia, japo sitamani hata kumaliza. Kwa kumalizia, mimi kama msanii underground naomba mnisupport kwa kazi ambazo nitakuwa nazifanya. Nitakuwa nafanya kadri ya uwezo wangu ili kuwaletea kitu ambacho ni perfect. Pia unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Tinah TZ, follow me then I will follow you back. Kwenye Facebook, Leotina Maxwell. Pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram utakuta email kama ni kazi unayo, kama ni nini, just text me alafu tutaongea.
La mwisho, kwa mfano kuna mtu anakutazama sasa hivi anatamani kufanya kazi na wewe, awe na vigezo vipi hasa? Au wewe una vitu gani, yani unajiguide kwa vitu gani mpaka mtu aweze kufanya kazi na wewe?
Hiyo ni kwamba kwa sababu nimeshakwambia sina manager.
Ah, no, yani kiujumla tu kwamba mpaka mtu afanye kazi na wewe ni vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya?
Au kwanza awe na uhakika na kazi yake. Sitaki mtu aniite tutalipana baada ya kazi. Ndo nini sasa? Tutalipanaje baada ya kazi? Leotina kazi ni hii hapa, utashuti vipande vitatu kama ni kwa mkataba yani. Ndo ninachotaka. Sio unaniita tu afu tutalipana. No, siwezi kufanya.